Tusiende.
Chukua direction yako uende kwa nyumba.
Si wewe ulipeleka watoto nyumbani, tunaenda pamoja.
Hapana, wewe enda nyumbani, usikiza vile nakuambia. Uende uangalie watoto waendelee namna.
Hapana, hapana, hapana. Nikifanya umejua nimepitia nini huko?
Mateso gani nasikia huko ni kukaa tu kwa nyumba na watu wanakula wanaoga.
Wewe unajua hivyo sababu wewe ulikuwa una receive na unakula na unapiga simu, unahama, unaenda kwa nyumba. Sasa tunataka kuanza aje?
Sijui sasa Si tulielewana tulee watoto ama tu kuelewana hivyo, watoto wasome.
Na watoto wanalelewa aje?
Na watoto si walikuwa wanasoma? Shida yako tena ni nini?
Huko ushago penye umewapeleka wanasoma huko.
Utanipigia kelele, mimi nimekuja kukuchukua airport, unanipigia, ona vile watu wanatuchungulia, wanatuangalia. Wewe unanipigia kelele mbele ya airport.
Si wewe umepiga simu hapa na nimesikia ukiwa na mtu hapo unalafu unasema unataka kufanya chini ya maji. Chini ya maji ulikuwa unafikia sisikii? Ulikuwa unafikia sijui kitu inaendelea.
Tumekuwa kwa loudspeaker.
Nilikuwa nimeshaambiwa hata na majirani. Nafanya kazi ana invest hapa.
Punguza mdomo, nitakuambia vile hiyo pesa iko na nimekuambia, sikiza. Nimekuambia vizuri, pesa nimeinvest. Nimeinvest kwa watoto for future. That one is part of investment. Ama wewe ulikuwa unataka upate pesa uone physically.
Sasa uko serious hiyo pesa iko kwa account ama umeweka kwa account ama umeshatumia?
Umejua shida ya huyu bibi Irene huyu alikuwa anataka pesa eti arudi aanze biashara. Na mimi maoni yangu ilikuwa watoto wasome. Sasa ikibaki one year and a half ili arudi, hiyo 2 years ishe, ndio nianze kusevia yeye ya biashara. Na yeye amerudi before hata 2 years ishe.
Au kumwambia hivyo, yeye agreement yake ikuanga hiyo.
Wewe ulikuwa unataka aje?
Haina shida, we will start from zero.
From zero? Na unamaanisha aje?
Start from zero. Hi my good people, hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for always tuning in. I cannot take it for granted. Na kwanga nikipotea narudi, but right now I'm back na nimekam na energy. Pia nyinyi nataka mkuwe na energy. Make sure kama huja subscribe, make sure you subscribe, and if this is your first time here, make sure you subscribe. So niko hapa na a lady alikuwa amenitafuta, alikuwa anataka help yangu. So wacha kwanza tumcall aniambie kwanza kama ameshafika, ndo akuja atupe atuambie mbona alikuwa anatutafuta, but ni fan wetu mkubwa tena sana. Sitaki kumsema kwa jina, atakuja ajiintroduce yeye mwenyewe. Maybe jina yenye amenipea ni bandia, wacha akuja ajiseme yeye mwenyewe. So tunamcall. Eish.
Hello?
Hello, sasa uko aje?
Poa. Niko poa.
Okay, unaongea na Queen na nishafika JKIA. Wewe uko wapi? Wewe uko side gani? Niko hapa hivi almost kwa arrivals, niko hapa Terminal 1A. Wewe uko wapi?
Hapo pia mimi niko hapo tu arrivals ndio nateremka hivi.
Oh, uko aje? Umevalia aje?
Nimevaa top ya white na skati ya mstari mstari hivi.
Ya black.
Eh, ya black.
I think guys ni ebu kuja kuna mahali unaniona pia mimi niko na jacket ya black na trouser ya black.
Eh,
Sijui kama unaniona.
oh, wacha nikutafute hapo.
Niko hapa tu Terminal 1A hapo chini tu.
Okay, wacha niteremke hapo chini.
Eh. Kuja tupatane, kuja tu tupatane.
Haya.
Guys, I think ni yeye yule ako pale. So wacha tu akuje tu hapa, tusishinde tukienda huko huko, kuko na watu wengi na tutaenda kuwasumbua. So wacha yeye akuje hapa tuongee na yeye, aseme alikuwa anataka nini, alikuwa anataka tumsaidie kivipi, na ajiseme majina zake zote, tumjue, tujue tuna deal na nani. Na nimesikia amesema ametoka Oman, but yeye atatuelezea.
Kama hiyo.
So sasa uko, niko fiti,
Unaendeleaje?
niko salama. Oh.
Eh.
I think mi ndo nimekuchelewesha ama ulitoka mapema?
Ah, nilitoka mapema kidogo lakini nashukuru Mungu nimefika.
Eh, mi naendelea salama na nimeshukuru sana umefika salama.
Unaendeleaje? Aha. Ah.
So nataka tu kuja hapa hivi katikati tuongee ndo tusikike, tuonekane vizuri. Watu wajue wewe ni nani, ujiintroduce kwa watu, waambie wewe ni nani, umekuwa wapi, umetoka wapi, unataka tukusaidie kivipi.
Ah. Ah. Mm.
Unaona?
Mm.
Okay, tuanze kwa majina.
Mi kwa majina naitwa Irene. Ah, natoka
Kuja tu hapa. Hapa tuko sawa? Aha.
naitwa Irene, natoka Oman na nimekuja nyumbani.
Aha.
Nimemiss familia sana.
Umemiss familia.
Nimemiss mzee na watoto.
Okay, ni nini ilikufanya ukaamua hutaki kufanya kazi Kenya ukaenda kufanya kazi uko Oman? Ulikuwa unafanya kazi ya nyumba?
Oh, nilifanya kazi, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba Lakini niliambiwa na rafiki yangu ati kazi za huko nje iko at least inalipa vizuri. So nika connect, nikaongea na rafiki yangu mwingine, nikasema wacha nitafute njia ya kupata pesa huko nje tujiinvest huku nyumbani.
Oh. So kama uende huko.
Nikaamua niende huko.
Na ulikuwa umejaza contract ya miaka ngapi?
Nilikuwa nimejaza ya miaka 2, lakini kulingana na vile nilikuwa natreatiwa huko sikuweza kumaliza hiyo miaka.
Hujamaliza miaka?
Sijamaliza hizo miaka 2.
Umework for how long?
Nimework for one year.
One year.
One year.
Okay, like kwani walikuwa na kutreat aje hivyo? Like hiyo imefanya usinini usimalize hizo 2 years.
Hao watu sijui walikuwa naona kaa hii sura yangu ndio ibambi, wakuwa wananitreat vizuri. Walikuwa wananifanya kazi zingine mpaka sielewi, nakumbuka tu nyumbani. Walikuwa wananifanyisha kazi mingi, saa zingine pia wanasema hii kazi sifanyi vizuri, hawaridhiki na kitu yenye nafanya. Sasa nikaona tu badala kusumbuana nao na pia tena nimemiss familia yangu nyumbani, nikaona tu wacha niende nyumbani. Hii pesa nimefanya kidogo, tuende tuinvest na familia yangu.
Okay. Hiyo ni poa. Ulikuwa umeniambia unataka kuja hapa na utest kama baba watoto ako bado kwa lane, bado kama anakupenda. Okay, ni nini unashuku hayuko sawa? Mbona unasema tumtest kwanza?
Si nilikuwa najaribu kumpigia, saa zingine ashiki simu. Mtoto akakuja akagonjeka, nikamtumia do na baadaye nikasikia hata huyo mtoto hakumpelekanga hosi. Hakumpeleka hosi. Sasa nikasema mbona nampigia simu na ashiki siku hizi, na hapo kitambo alikuwa tu sawa. Sasa nikashuku kuna kitu inaendelea. Na ndio nijue ukweli, niliamua tu heri nifanye nini? Niende huko nijione na macho.
Okay, yeye hakukwambia reason ya hukufuatilia utake kujua mbona amesema mtoto asipelekwe hosi?
Unajua kama ulikuwa umeishi na mtu miaka mingi, ukaona sasa haezi fanya kitu ingine, mlikuwa mmetrustiana kabisa, ukamwamini ukasema haezi fanya kitu ingine mbaya. Sasa hiyo harakati yenye nimetoka nikaanza roho inaniambia mbona nikipigia huyu mzee ashiki simu, kwani kuna shida gani hapa? Nikaanza kushuku. Alafu sasa majirani pia wananitafuta wananiambia ati kuna vile hii nyumba yako huwa sioni vizuri, kwani uko na upande gani?
Haoni vizuri kiaje?
Waoni vizuri, wanaona tu wageni wanakuwa wengi kwangu hapa. Nikasema mnajuaje? Mnajua nyinyi ni wa kuharibu nyumba za watu ama nyinyi ndo mnakwanga hapo ndani? Nikasema hapana, wacha nitajua peke yangu, lakini sikuambia mzee. Nilitaka nimsurprise tu, ndio nikamaliza hiyo contract yangu hata kabla haijaisha.
Na nani alikuwa anafaa kukujia hapa?
Mwenye alikuwa anafaa kunikujia ni mzee.
Na ulikuwa umeongea na yeye?
Niliongea naye nitakuja, lakini sikumwambia saa hizo. Vile nilifika ndio nikampigia.
Oh. So anajua ako so tunaambia tusonge mbele kiasi. So anajua unakuja.
Eh, anajua nakuja.
So mpigie simu mwambie usha arrive ndo ujue ako side. Maybe ako huku tu amezubaa, anangoja information yako na bado hujamwambia kama umefika.
Wacha nimtafute.
Na mko na watoto wangapi na yeye?
Tuko na watoto wawili.
Wawili.
Wawili na yeye.
Oh. Wote wako ni wakubwa ama ni watoto bado wako shule?
E, wako wote wako shuleni.
Oh.
Mwingine ni mdogo bado ako PP2.
Oh. Huyo ndo ule mdogo ndo ako PP2.
Huyo mdogo mwenye aligonjekanga.
Oh. Umemcall?
Mm.
Tumsikie.
Ni wewe ndo nakupigia?
Mimi ndo unanipigia.
God forbid.
Ama wacha tumpigie tumesikia sijui alikuwa anasema ni wacha nipe namba yake nimpigie na simu yangu. Wacha tumpigie na namba yangu.
0727
0727
62
0 kidogo 0727. Wacha tumpigie tusikie. Anaitwa nani?
Benson.
Anaitwa Benson. Okay, wacha tupigie Benson, wacha tumprank kidogo alafu tusikie.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Iko mteja.
Umeweka namba gani?
Hebu nipe namba yake tena. 07 27
27 6.
Oh, imeitana. Unasema ni Benson.
Yes, hello?
Hello, sasa Benson.
Poa.
Okay, unaongea na Queen. Nilikuwa nimesikia unatafuta girlfriend.
Tafuta?
Girlfriend. Uko na mke?
Mimi?
Mm.
Mimi niko na mwingine.
Hautaki mwingine?
Sitaki mwingine kwa sababu nilikuwa na mwingine lakini alienda majuu.
Lakini sasa si kama ako majuu, si mimi naweza kuwa tu wa saa hii before huyo ako majuu arudi.
Sawa, la haina shida, haina shida by the way, hata pesa natumanga mingi sana.
Hebu msikie. Kwa hivyo naweza kuwa girlfriend yako.
Yani?
Haina shida, naweza tu kutoka girlfriend yangu lakini tunacheza chini.
So akituma pesa tunakula na wewe?
Chini, lakini umejua I like privacy, usikuwe unani expose.
Oh, ni sawa basi. Unaishi wapi?
Ah, mimi nakaa Donholm.
Oh. So tunaweza patana na wewe?
Nilikuwa nakaa Donholm lakini sasa nimehama, niko hapa Nyayo.
Oh, Nyayo Estate.
Vile alituma mshahara ya kwanza hivi nikasema nihame nikuje hapa Nyayo.
Yani amekuweka maisha mazuri hivyo. Lakini ni rafiki yangu alikuwa ameniambia ati unatafuta mtu wa unaweza kaa na yeye. Sasa nikamwambia nipe namba yako ndo tuongee na wewe nione kama unaweza niitikia.
Mi sina shida. I hope uko sawa.
Mi niko sawa kabisa.
Uko fiti?
Eh.
Nimekaa na dry spell for long. Kama unaweza ni rescue there is no problem.
Ati umekana?
Dry spell for long.
Hey, jamani ni sawa, mi niko hapa. Hadi ukitaka nikuje sahi nakuja sahi sahi.
No problem. Naweza tuma hata Uber kama unataka hata hizi.
Okay, ni sawa, nipinie, unaweza nipinie location?
Yeah.
Okay, sawa basi. Ongea na yeye. Babe.
Hello, babe.
Hello?
Niambie.
Ni nani?
Ah, kwani umenisahau mpaka sauti?
Oh, sauti. Si unikumbushe tu my dear.
Ai. Sasa babe, baba watoto wangu tena na unanisahau aje haraka?
Oh, sorry. Ni Irene.
Ni Irene.
Pole, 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 nikatika sema Irene.
Mambo? Ah, nimeshashuka hapa, niko JKIA.
Hello?
Nimeshakuja niko hapa. Uko wapi?
Kwani ulikuwa faa urudi? Mimi nilikuwa nafikiria unani prank.
Hapana. Nilikuwa na kusurprise.
Si niko hapa airport hata mimi.
Ni huyu.
Hai. Hai. Mambo.
Niko poa.
Na umefanya aje?
Kwa nini?
Nafaa kuja. Na sasa
Umetoka wapi?
Hebu
si nimekuwa na hapa.
Mm.
Benson, uko vipi?
Nimefika.
Niko sawa.
Wewe ndio unatafuta girlfriend.
Mimi ndio nilikuwa natafuta hii. Eh?
Wewe ndio unatafuta girlfriend.
Ati girlfriend.
Girlfriend ndio huyu hapa. Umesikia amesema vizuri kwa simu anataka.
Kwani babe ulikuwanga na girlfriend?
Na wewe si uliandika tutarudi after 2 years. Sasa ni 1 year and a half, umekuja kufanya nini?
Kwani si nilikuwa tuliongea ati tunaenda kutafuta vile tunajiinvest ama?
Tunajiinvest after 2 years na wewe umekuja before 2 years ishe.
Sasa hiyo naye tungekaa tu kwa nyumba tuongee sababu gani nilitoka huko haraka. Na pia ni surprise, kwani wewe hujanimiss?
Ai, mimi nilikuwa fani kumiss after 2 years, sasa hii sijakumiss sana.
Ah, sikuoni.
Sasa unatafuta
Sikuoni vizuri ama uko na mtu na unanidanganya.
Umesikia amesema anataka girlfriend vizuri kwa simu.
Mtu bado ndio nilikuwa na njia ya kutafuta mtu. Umejua wewe pia umeenda huku mpaka siku hizi umechange. Na hata siku hizi unakaa aje?
Kwani nimechange, nimeharibika mwili ama nimefanya nini?
Yaani wewe umeenda majuu, umeanza kukula mpaka umepita size yenye which is admirable for a man. Nowadays she's not admirable the way she was.
Banda we,
Hufai kusema hivyo. Huyu ni mke wako.
Kwa nini?
Alienda just imagine mtu anaenda.
yani unajaribu kuniambia nini? Aki.
Ni mke wangu sijakataa, lakini alienda huko majuu, tukaelewana atarudi after 2 years. Umejua jana akanipigia usiku eti anakuja. Mimi nikafikiria labda huyu Irene ananiprank. Mimi kukuja airport ndio huyu, kumbe ukweli amekuja.
Sasa wewe ulikuwa unataka aje?
So huku anataka arudi.
Mimi nilikuwa nataka arudi after 2 years atafute pesa to invest vile tuliagree.
But ameniambia pesa yenye ameinvest iko enough, inaweza fanya biashara. Na alikuwa anasema wewe ndio unatumia hiyo pesa.
Wenyewe pesa ananitumia.
Pesa nimeinvest, lakini ingine kidogo nimechukua nao familia, watoto wenye walikuwa nikapeleka kwa madhe nyumbani ushago.
Ulipeleka watoto nyumbani?
Sasa ningekaa nao hapa Nairobi wafanye nini?
Na si tulielewana tu watoto wanaenda shule na wanachukuliwa wakiletwa kwa nyumba. Tu kuongea mambo ya watoto kupeleka nyumbani.
Sasa wewe ndio unafaa uniamulie ama mimi ndio nafaa nikuamulie?
Na nikitoka hapa tukielewana mpaka tukaagiana nikienda kutafuta kazi.
Watoto nimepeleka nyumbani.
Si tulielewana watoto unatunza hapa ni watoto wetu. Ulipeana majukumu tena huko nyumbani.
Sikiza, sikiza Irene. Siwezi tunza watoto hapa. Pesa yenye ulikuwa natuma nikachukua napatumia madhe nyumbani, anaangalia watoto nyumbani. So far hata watoto sasa niliopeleka public school. Ndio wanaenda na wanarudi, wanakaa vizuri sana.
Nilisikia mtoto pia aligonjeka, Mariana aligonjeka. Ulimpeleka hosi?
Ni kweli Mariana aligonjeka, lakini nilimpeleka hosi, lakini shida ilikuwa pesa haikuwa inatosha vizuri.
Kwani nilikuwa nakutumia pesa ngapi? Kwani pesa hospitali za huko zilikuwa pesa ngapi?
Pana, we acha mambo mingi. Nitakueleza vile pesa nimetumia na vile mtoto anaendelea.
Hapana, umenikasirisha sababu nimesikia kama unaongelesha kama uko na mtu unajaribu kunipanga hapa.
Hapana. Si hakuna shida tena kupanga madamu.
Hapana. Hiyo lazima tuongee tu vizuri sababu sikuoni vizuri. Mi nimekuwa nikihustle huko, ujui shida nimepitia huko, napitia shida gani, bala nikuje nikuweka nimefurahia na kuja mjangu.
Shida gani umepitia Irene? Naona vile umenona.
Oh, unajuaje kama ni stress ilikuwa inanonesha mtu na meza tu chakula tu na sitafuni.
Hujaniambia hata kwa nini, mbona umerudi abruptly vile tulielewana nafaa urudi? Mbona umerudi abruptly?
Ndio sababu nimekuja, tukuje tukae chini tuongee.
Sababu gani? Mbona umerudi before the agreement vile uliandikana for 2 years, wewe umerudi half a year?
Lakini Wewe ungekuwa mtu mzuri, ungekuja tumekutana for a long time, tungekuwa na furaha. Ungekuja uniambie, "Eh, Irene umekuja na shida iko wapi?" Nikwambie twende kwa nyumba tufike tuongee vile kulikuwa. Na wewe sasa nikifika hapa uko na mtu unataka kuongea na mtu, inamaanisha hata hii pesa nilikuwa nafanya ulikuwa unafanya nayo kazi yako, hata sio watoto ilikuwa inasaidia.
Ingine nasaidia mtoto, ingine pia inanisaidia. Mimi ni binadamu, singemngoja yeye one year and a half.
But ameniambia alikuwa na invest. So hakuna kitu umeinvest kwa hiyo pesa yake.
Chenye nimeinvest muhimu, nilihama penye nilikuwa tunaishi huko Donholm, nimerudi hapa Nyayo na watoto nilipeleka nyumbani.
Sasa hiyo ndio kuinvest ama hiyo ni kutafuta maisha?
Hiyo ndio kitu muhimu.
Ulikuwa unataka maisha mzuri.
So pesa yake hakuna kitu umeinvest nayo.
Ulikuwa
Si watoto wanasoma.
na pesa yenye nilikuwa natuma umefanya nayo nini?
Yenye imebaki kwa account ni kidogo. Sasa umejua mimi nilipiga budget eti after 2 years ndio hiyo pesa itatosha. Na sasa yeye amerudi before hiyo 2 years itoshe.
Hapana, hapo naye hapana.
Yeye ameniambia amerudi juu anajua pesa yenye alikutumia iko enough kuanzisha biashara na alikuwa amekwambia kuna vitu
Na hata yeye aliniambia pesa iko, ameinvest, iko inafanya kazi, ana invest.
Punguza mdomo, nitakuambia vile hiyo pesa iko na nimekuambia, sikiza.
Hapa
Nimekuambia vizuri, pesa nimeinvest. Nimeinvest kwa watoto for future. That one is part of investment. Ama wewe ulikuwa unataka upate pesa uone physically?
Sasa uko serious hiyo pesa iko kwa account ama umeweka kwa account ama umeshatumia?
Umejua shida ya huyu bibi Irene huyu alikuwa anataka pesa eti arudi aanze biashara. Na mimi ni maoni yangu ilikuwa watoto wasome. Sasa ikibaki one year and a half ili arudi, hiyo 2 years ishe, ndio nianze kusevia yeye ya biashara. Na yeye amerudi before hata 2 years ishe.
Lakini hukumwambia hivyo, yeye agreement yake ikuanga hiyo.
Wewe ulikuwa unataka aje?
Haina shida, we will start from zero.
From zero? Na unamaanisha aje?
Start from zero. Mtu like ako like anateswa, anakutumia kila coin ana receive anakutumia wewe, like hapo hadi au mjali like
Unamaanisha aje ukisema start from zero? For a long one year. Unataka kuniambia to start from zero? Na umehama Doni umeenda kuishi.
Nimekuja hapa Nyayo, hiyo nyumba nimetengeneza iko sawa, kuna ile TV kubwa, kuna vitu vingine nimepanga, hiyo nyumba inakaa vizuri.
Na hiyo nyumba ilikuwa ya nani sasa? Ilikuwa yetu bado ama ilikuwa yako na mtu mwingine? Hapo sasa uongei, umenyamaza.
Benson, be open, be open, be open. Kuna vitu mingi unaficha juu.
Eh? Sasa hapo uongei.
First of all, nilikucall umeniambia vizuri unatafuta girlfriend na uko ready. Bibi yako anasema alikuwa anapigiwa simu anaambiwa kuna watu wanaingia kwa hiyo nyumba yako. That means kuna watu wengine uko na wao ama ni nini? Ni nini hutaki kuambia bibi yako? Ajue saa hizi tukiwa hapa.
Nikitoka hapa nikienda huko tulielewana aje? Watu watrustiane, tukue kitu moja, maombi kuwe kati yetu, Na tusiharibu nyumba yetu ili tutengenezee watoto wetu future, ama tu kuongea hivyo.
Tuliongea hivyo Irene.
Alafu kumeendaje?
Lakini tuliongea hivyo Irene.
Umetoka Doni umeenda kuishi Nyayo.
I had been patient for almost one year and a half.
Kwa hivyo ningeongeza hii miaka 2 ungekuwa umeshahama mpaka na huyo bibi mmeenda kabisa, mngekuwa ng'ambo ingine huyo
Surely. Sikuwa nimemuoa bado.
Huko na mtu mwingine.
mwanamke, sababu ukishahama huko Nyayo penye tulikuwa tunaishi, ukishahama huku Doni ukaenda huku Nyayo, inamaanisha ulikuwa una invest na pesa yangu, na ni pesa yangu nilikuwa nakutumia tukijua tunaelewana.
Pesa yako nilikuwa nalipa tu hiyo nyumba.
Sasa ingine yenye imebaki iko kwa account.
I'm part of you. Ukiinvest kwangu pia iko tu sawa.
Mbona uliamua kutoka kwa nyumba iko unalipa pesa kidogo kwenda kulipa pesa mingi tu hivyo?
Umejua hiyo penye tulikuwa tunaishi kwa ile nyumba ya Doni haikuwa mzuri.
Surely.
Lakini saa ile huyu alienda huko ng'ambo, huyu bibi yangu Irene alianza kutuma pesa, pesa ikaanza kukua mingi. Nikaona nitoke mahali penye tulikuwa kama mahali pabaya, at least niende mahali penye kwa little bit standard. Unaona? I hope yenye sijafanya makosa. Kwa hiyo ndio utamu wa pesa.
Hujafanya makosa aje? Wewe mbona hukutoka uende utafute kazi pia wewe? Mi nikajituma mi mwenyewe niende huko nje nitafute ili tukue pamoja. Sasa wewe ungekuwa mwanaume mzuri.
Sio kazi nilitafuta through you, si mimi nilikusaidia kuprocess hizo documents za kuenda huko majuu.
Hata kama uliprocess, wewe uko unatafuta kazi ufanye kama mwanaume.
Kwa hivyo wewe hakuna kazi ulikuwa unafanya, ulikuwa una expect kupewa pesa.
Sasa wewe tu pesa natumiwa, sasa utaenda kazi nyingine. Utaenda kufanya nini na pesa unatumiwa?
Unajaribu kusema nini? Hata sasa hata jina ya baby nasahau jina ya baby nafaa kukuita Benson, unajua umenikosea.
So bibi yako ako hapa.
Wacha kuniita Benson, uniite.
Umenikosea sana sababu tulielewana na wewe huwezi fanya kitu yenye tumeelewana. Sijui sasa tunataka kuanza aje?
Si tulielewana tulee watoto ama tu kuelewana hivyo, watoto wasome.
Na watoto wanalelewa aje?
Na watoto si walikuwa wanasoma? Shida yako tena ni nini?
Huko ushago penye umewapeleka wanasoma huko.
Utanipigia kelele, mimi nimekuja kukuchukua airport, unanipigia, ona vile watu wanatuchungulia, wanatuangalia. Wewe unanipigia kelele mbele ya airport.
Si wewe ndio umepiga simu hapa na nimesikia ukiwa na mtu hapo unalafu unasema unataka kufanya chini ya maji. Chini ya maji ulikuwa unafikia sisikii? Ulikuwa unafikia sijui kitu inaendelea.
Tulikuwa tumetoka loudspeaker.
Nilikuwa nimeshaambiwa hata na majirani.
Bibi yako amesikia kila kitu.
Na wewe mbona ni expose? Ha?
Nilikuwa nimeshaambiwa na jirani ati hapa nyumba yako Irene, watu wanaingia tu wageni wageni. Kwani ni makazini wako ama?
Jirani gani alikuambia tu watu wanaingia?
Ama jirani unawajua? So nakanga tu hapo kwa balcony wakiongea stori zao.
Hao ni masista yangu, acha maneno mingi.
Hapana. Hapo Ben umenikosea vizuri. Umenikosea sio poa.
Usikasirike, usikasirike, usikasirike.
Hapana, achana mimi. Achana mimi.
Tuende kwa nyumba, tuongee, tuagree, tuone vile tutafanya.
Una Hapana.
Si ni hivyo?
Hapo umenikosea. Hiyo lazima tuone na huyu msichana anaitwa nani?
Tuende kwa nyumba.
Huyu msichana unaongelesha. Huyu mwenye mnataka kuelewana wenye mmetoka huku nyayo mnaenda kuishi huko.
Sasa wewe Irene, akili yako imekuwa, hebu fanya kichwa yako hivi.
Anaitwa nani? Hapana.
Mimi nikuambie ati side
Unafikiria nimepitia mateso kiasi gani huko nikifanya? Umejua nimepitia nini huko?
mateso gani nasikia huko ni kukaa tu kwa nyumba na watu wanakula wanaoga.
Wewe unajua hivyo sababu wewe ulikuwa una receive na unakula na unapiga simu, unahama unaenda kwa nyumba ingine.
Tulia, wacha tuende kwa nyumba nikueleze yenye imebaki, vile nilikuwa nasaidia watoto na vile yule mtoto wetu alikuwa mgonjwa tumempeleka hosi na pesa baada haikuwa inafanya nini, inatosha.
Chana mimi.
Sikiza, tukitoka hapa mimi nataka niende kwa nyumba direct. Wewe na uingie kwa gari uende nyumbani, uende uangalie watoto wako wanakaa namna gani.
Kwa nini? Hatuendi pamoja.
Huwezi nigombanisha nitembee na wewe pamoja tukienda kwa nyumba.
Ah ah.
Wewe chukua direction yako uende kwa nyumba.
Kwa nini tusiende? Si wewe ndio ulipeleka watoto nyumbani tunaenda pamoja?
Hapana, wewe enda nyumbani, usikize vile nakuambia, uende uangalie watoto waendelee namna gani.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Kwani plani yako iko aje?
Nataka ufanye namna hiyo. Plan yangu ni hivi.
Ni plani yako iko wapi? Nyumba huko naenda kufanya nini huko kwa nyumba?
Plan yangu ni hivi. Toka hapa polepole, ufuate unyo unyo mpaka nyumbani, uende watoto wako waendelee namna gani. Huku nitakutumia pesa urudi, tukae hapa. Tumeelewana, tusifuatane.
Mbona hutaki aende saa hii na wewe?
Mimi sitaki akuje huko. Nataka tu aende huko. Wewe enda nyumbani vile nimekwambia, na usinifuate. Sitaki mtu kunifuata.
Benson, muende, hufai kuenda. Unafaa muende nyinyi wote wawili.
Hapana, mimi sitaki huyu madama anifuate. Sitaki anifuate.
Sasa nimekuja tu saa hii alafu unanijamia.
Hapana, sitaki mambo yako. Wewe enda nyumbani huko ushago, angalia watoto wako wanaendelea namna gani.
Mimi naenda kuongelesha madhe. Hiyo maneno mpaka leo.
Umejua na kitambo alikuwa ananisumbua sana.
Hapana.
Wewe enda nyumbani uangalie watoto. Mimi naenda nyumbani, wewe uende huko ushago uangalie watoto wako iko namna gani.
Tunaenda sisi wote. Na hiyo pesa nilikutumia lazima unipe.
Wewe kaa hapo peke yako na usinifuate kama umenifuata.
Lazima unipe hiyo pesa.
Uende huko nini?
Aina huyu mwanaume ako very funny, anasema sijui ametoka wapi ameenda. Hiyo Nyayo yenye amesema hataki tumfuate saizi ndo tunaenda kumfuata saizi. Uzuri ashasema ni Nyayo. But unajua je, lazima tutajua mahali ako. So usijali, wacha tujue venye nitapata location yenye anaishi sahi, tuende huko hadi saizi. Si ni sawa? Si bora ashanipigia? Sawa basi. Wacha tuende tu.
Hakuna shida.
Wacha tuende tu sahi. Si ndio? Okay, pole lakini na kila kitu itakuwa tu sawa.
I hope so.
Eh, ukishafika hapa Jua kila kitu itakuwa tu sawa.
Nauma sana.
Usikasirike.
Nimefanya kazi nikijua tunafanyia familia yangu kazi. Alafu sasa hiyo ndio mambo yenye natokea. Kwani tuwezi amini wanaume wakiwa hapa, wakiwa nyuma na wanasema tu watu wasaidiane.
No, okay, sawa basi twende hivyo tutafute gari ndo tuende tumfuate mahali yako. Tutamfuata tu kinyuma nyuma, sawa? Okay, sawa basi.